Vijana nchini wametakiwa kuienzi tunu ya taifa kwa vitendo, huku akiyaishi yale yote aliyoyaasisi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Matembezi yetu haya yana jumla ya vijana 2,100 ambao vijana hawa wametoka kwenye wilaya na mikoa yote ya nchi ya Tanzania kwa maana ya bara na visiwani. Matembezi haya yana dhamira kubwa ya kuhamasisha vijana wenzetu waweze kwenda na kasi ya kidigitali, hususan kwenye kujisajili kwenye elektroniki kwenye mifumo ya Chama cha Mapinduzi, ili tuhakikishe tuna kura za uhakika za chama, lakini za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu mgeni rasmi, tutafanya ujenzi wa taifa kwenye maeneo mbalimbali ambayo vijana hawa watapita.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoka kwetu, lakini uongozi wa taifa wametuamini mkoa wa Mara kulisimamia hili, na viongozi wetu wa kitaifa, nadhani mnawaona vijana wetu jinsi walivyo na morali, jinsi walivyo na utayari kwa hili jambo. Kwa hiyo hamkukosea kutuamini.
Kwa niaba ya wabunge wenzangu wa mkoa wa Mara, napenda kwanza kutoa furaha zetu tele Umoja wa Vijana kuona umuhimu wa kumwenzi Baba wa Taifa kwa njia mbili. Kwanza, kukimbia na mwenge hadi kuuzima tarehe 14 pale Mwanza. Lakini cha pili cha muhimu sana ni kutembea kutoka Butiama mpaka Mwanza. Mwalimu alitembea kutoka Butiama mpaka Mwanza mwaka 67. Kwa hiyo niwatakie matembezi mema. Matembezi oye! Vijana oye! Makamu mwenyekiti umewaeleza mengi, na mimi kabla mjaja waliniomba niwasalimie, niwaeleze mambo ya Mara. Nikuthibitishie, naomba upeleke salamu kwa mwenyekiti wenu taifa, salamu kwa mwenyekiti taifa wa chama, mweleze kwamba wabunge wa Musoma, wabunge wa mkoa wa Mara wako imara, wanatekeleza ilani, ushindi tunausimamia. Fikisha salamu zetu huko. Asanteni sana.
Vijana viva! Mara oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, dada yangu Rehema Sombi, na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, karibu sana mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara kwa kifupi sana ni mkoa katika mikoa iliyoandikwa kwenye Biblia, na Mungu akasema, na nimewaumbia nchi nzuri yenye vito vya dhahabu. Dhahabu iko wapi? Lakini Mungu akaenda mbali zaidi akasema, na nimewapambia mito na maziwa. Tuna ziwa Victoria na mto viko wapi? Lakini akasema, na nimeipamba ardhi ya mkoa wa Mara kwa wanyama wazuri wapendezao. Mbuga ya Serengeti iko wapi? Kwa hiyo ukiangalia katika ufunuo wa Biblia, Mara ndio ule mji wa ahadi. Jipigieni makofi.
Tunaenda kuungana na mgeni rasmi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kule Mwanza kwenye viwanja vya CCM Kirumba. Na ndugu mgeni rasmi, tukio la kihistoria siku hiyo itakuwa ni Mheshimiwa Rais mwenyewe kupokea vijana wote ambao watafanikiwa kutembea kutoka Butiama mpaka mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hiyo kwetu na kwa vijana ni heshima kubwa sana, ni heshima kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi niwatakie matembezi mema. Najua sio rahisi, lakini naamini nyinyi ni vijana wakakamavu, au sio? Au sio? Au sio? Nyinyi wakakamavu, wazalendo, wafia chama, wafia nchi. Hili kwenu ni dogo sana. Kwa hiyo tukutane tarehe 14 tuwapokee kwenye viwanja vya Kirumba. Sisi tunatakia kila la heri.
Viva vijana, viva!
Sasa mimi najiona nina fahari kubwa sana kuwa sehemu nanyi ya kushiriki katika siku hii muhimu ya tarehe 9 mwezi wa 10 2024 kuweza kwenda kuzindua rasmi haya matembezi yanayotoka Butiama kuelekea Mwanza. Kutembea tukiwa na hisia za kwamba barabara zote ama njia zote tutakazopita ndizo ambazo alizitumia hayati baba wa taifa kipindi cha maisha yake hapa Butiama. Tunafahamu kwamba amezaliwa hapa, lakini maisha yake yote ameyafanya hapa, licha ya kwamba alikuwa kiongozi wa kitaifa,